Hello East Africa, hello Tanzania, hello Kenya, Rwanda, Burundi, Congo, Uganda and South Sudan. Dunia sasa hivi baada ya corona kukimbia zake na baada ya kuingia kwa vita ya Ukraine na Russia, watu sasa hivi wanashirikiana kikanda, na sisi Afrika Mashariki tuna kanda yetu ya East African na tuna jumuiya proper kabisa yenye bunge lake, yenye mahakama na taasisi nyingine hata za kikodi. Tanzania na Kenya tuna ushirikiano wa miaka mingi sana. Bahati mbaya wengi hamfahamu, na kwa sababu Watanzania hatuna desturi ya kujifundisha historia, na hata wenzetu wa Kenya hawataki kujua tulipotoka. Mashirikiano yetu yalipelekea kukaribia kabisa kwa nchi za Tanzania, Kenya na Uganda kuwa na shirikisho, federation au federal. Hii nchi ingekuwa ni moja tu, Tanzania, Kenya, Uganda zingekuwa taifa moja ambalo limeunganika na kutoka mataifa matatu. Bahati mbaya siasa za wakati ule zilifanya hilo jambo lisifanikiwe, lakini tuliunda Umoja wa Afrika Mashariki kwa maana jumuiya ikafa, lakini wanasiasa wakairejesha na ipo live. Sasa tunapoona magomvi yanayotokana na mambo ya usanii, wakati mwingine wasanii, unajua, kwa sababu akili za wasanii wengi zinaendana na ganja. Wakati mwingine mtu anaweza akasema kitu mkaona kaongea kitu serious cha kufanya watu mitandaoni mmetapakaa. Ukiangalia mitandao ya Watanzania ya Wakenya, mnatupiana maneno, wakati mwingine lugha za kashfa. Kwetu sisi ambao tuna exposure na tunajua nini maana ya faida ya umoja, tunaona ni ushamba. Look guys, hii ni Swahili Village restaurant ya Wakenya. Mimi nimeingia Washington jioni, lakini nimefikiria wapi nikale chakula kinachofanana na cha nyumbani. Nimekuja kwa Wakenya, wanaita Swahili Village Bar and Grill. Hapo unapata kila chakula chenye taste ya nyumbani. Hawa ni Wakenya. Kwa nini sikwenda Kamerun? Kwani hawana hapa? Waturuki wana hoteli zao, wana restaurant zao, lakini hawa ni ndugu zetu, sisi ni wamoja. Acheni kupayuka payuka mambo msioyajua. Hizi mnazozifanya zinakwenda zinakwenda, baadaye zinaingia mpaka kwa wanasiasa, baadaye zinaingia mpaka kwa wataalamu wetu. Mtakwamisha mambo yenye faida. Nilianza kusema kwamba sasa hivi watu wanashirikiana kikanda, tunashirikiana kikanda. Kanda yetu bado maskini ya Afrika Mashariki. Lazima kuwe na political will. Political will haiwezi kuja kama huko mitandaoni mnasagena kunguni wa Kenya na Tanzania. Tunakwama wapi? Juzi nilikuwa Atlanta, nimeenda kula chakula kwa Mkenya pale, dada yetu wa Mombasa. Eh? Look, mnagombana nini? Yaani sijui ni bange, mnajua haya maneno yenu yanakwenda yanakwenda yanaingia, anatokea mwanasiasa atasema hiki, anatokea huyu. Acheni hizo vitu ambavyo vya kipuuzi puuzi. Ukiwa msanii maana yake sio uwe mpuuzi. Ukiwa msanii maana yake unatakiwa uwe kioo cha jamii. Ukiwa mtu maarufu maana yake unatakiwa uwe kioo cha jamii. Acheni ujinga, natumia lugha kali, acheni upumbavu. Nagombana gombana nini? Mmekaa Afrika huko, mnakaa mshakushiba makande, mnagombana gombana mitandaoni. Sisi huku tunashirikiana tu. Nyinyi mmekaa ushashiba kande lako, ushachukua muhogo, umechukua papa, umemjaza. Yeah, yako yako yako. Afrika Mashariki unajua faida yake kiuchumi, unajua faida yake kijamii, unajua faida yake kisiasa. Mmekaa tu nyinyi mnawaza mambo yenu ya kitotototo tu. Oh, hajui kurap kwa kwambia hivyo ndio hujui kweli. Mtu anakwambia Watanzania hawajui kurap, wewe unakubali? Si mwacheni tu mpuuzi mmoja tu kishavuta bange zake Nairobi, kalewa magundi, basi mwacheni. Sasa mnaanza kugombana gombana nini? Guys, this is my message from Washington, okay? Take care.